Kazi yetu ni taarifa, kazi yetu ni habari. Mdau wa SNS right now tupo katika uzinduzi mkubwa kabisa wa car wash ya kijanja hapa town ya jamaa yetu Perfect Crispin kutoka pale Clouds FM. Mambo ni aje bro?
Poa poa bro, kama kawaida.
Bwana hongera sana.
Thanks sana bro.
Kuna jamaa anaitwa Eric Shigongo alisema katika kufanya biashara yote kufikia mafanikio lazima uwe na vitu vitatu. Uwe na idea ya wazo, namaanisha uwe na watu ambao wanakuzunguruka na pesa. Tungependa kujua wazo, watu na pesa ilikuwaje katika hiki hapa.
Bro, nisikwambie wala nisikongopee yani. Miaka mitatu nyuma nilikuwa na idea na mawazo ya kufanya vitu vingi sana. Sema nimegundua ukiwa unafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja bila ufanisi unapotea. Lazima uchague kitu kimoja ambacho unahisi labda unaweza ukafit ili uweze kuwa mbunifu, uweze kufanya kwa ubunifu zaidi. Wazo la car wash nilipata kwa my brother anaitwa King Solomon. Huyu ni owner wa Club Next Door. Kwa sababu nakuwa na MC pale Extreme Sunday kila Jumapili. Huyu ndo mchizi ambaye ananiambia bwana wewe Perfect, sasa hivi unaweza kufanya kitu fulani, kwa sababu mimi kama kijana unajua maisha ya vijana sasa hivi yalivyo, yani kusave pesa inakuwa sometimes ni ngumu sana. Ili kutetea status yako lazima uta drive vizuri, utaishi maisha fulani mazuri kutetea jina lako na vitu kama hivyo. So mimi nilijitahidi kusave, jamaa akaniambia kabisa bana, wewe cha kufanya sasa hivi fungua car wash, ndio ambayo inaweza kukusaidia ukapata mitonyo ambayo inaweza ikafix vitu vyako vingine, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nilikuwa nafanya website, nilikuwa nafanya Perfecto TV, unajua zile sema. Pia nilikuwa nakosa vijana loyo ambayo naweza kufanya nao kazi, tukafanya kitu fulani kizuri. Unajua vijana sasa hivi lazima uweze kumlipa ndio aweze kufanya kazi yako kiufanisi zaidi. So mimi nilikuwa na miss kitu kama hicho hapo. Kwa bidi nikaanza kuvistopisha kwanza vile, nikaona nifanye kitu kimoja kwanza. So brother alivyonipa ile idea, nikajichanga changa mapene yangu. Bahati nzuri moja kati ya wajasiriamali kijana naye Mark Joyce akanambia bwana, kuna sehemu fulani goli lipo, inabidi ulichakarikie. Nikaja kweli hapa nikakuta ile goli liko fresh, kuna watu walikuwa wanafanya kazi hapa, sema bahati nzuri walikuwa kama biashara wameshindwa kuiendeleza, kwa hiyo ikabidi waniuzie facility yote ambayo unaiona hapa. So nikakubaliana nao vizuri, na kama unajua hii ni kujenga vote hivi ni bei ghali sana, lakini jamaa waliniuzia kama kuni support kama kijana ambaye ameamua labda kuonesha nia ya kufanya kitu fulani yeah. So nikaingia nao mkataba, tukaandikishana kila kitu vizuri kabisa. Hopeful kama unavyoona leo, baada ya kusaini nao mkataba nikafanya renovation kama unavyoona, nikatia billboard, nikapiga zege kwenye entrance pale, ili watu wakija kuosha gari lao hapa kitoka hadi kwenye lami tayari inakuwa inang'aa vizuri kabisa. Hicho ndio kitu ambacho niliweza kukifanya. So namshukuru Mungu kama kijana wa Kitanzania naishi sasa hivi ndani ya ndoto zangu kuweza kujiajiri mimi mwenyewe binafsi yani.
Okay. Tumekuona umevaa mavazi ya overall. Ni kila siku utakuwa ni hivyo unakuja unaosha magari, maana leo umeosha baadhi ya magari ya wateja au ni leo tu kwenye ufunguzi?
Of course itakuwa ni kila siku na vile vile special kila weekend. Nazungumzia Jumamosi na Jumapili, sema ambayo nitakuwa kabisa hapa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 3 usiku. Na tumeweka saa 3 usiku kwa muda, ila tunataka tuifanye iwe ni mpaka labda saa 8 za usiku, kwa sababu hamna car wash Dar es Salaam zinakaa mpaka saa 8 za usiku, saa 9. Ina maana mtu umetoka kupiga vitu vyako labda kwenye mishemishe, unaweza ukapita hapa fast ukaoshea ndinga yako, asubuhi enda ofisini ndinga iko safi. Yeah.
Labda kwa mteja ambaye anaangalia SNS muda huu, gari yake ikija kuoshwa hapa ni muda gani? Dakika ngapi? Dakika 2, 3 au nusu saa unakuwa unaosha gari tu?
Okay, wataalamu wanasema kabla hujaanza kufanya biashara yote lazima ufanye research kwanza, uweze kujua wenzako wanafanya vipi ili uweze kufanya vizuri. So mimi baada ya kuweza kupata idea ya kufanya car wash, niliweza kuzunguka katika car wash zote Dar es Salaam. Nikagundua ukienda kuosha gari lako sehemu unaweza kutumia nusu saa nzima au lisaa zima. Nikasema sasa kwa nini ukija kwangu yani iwe kama hivyo yani. Kwa gari moja ikija pale inaweza kuosha na watu watatu, wanne, watano. Na dakika 15, dakika 20 unaweza kuondoka gari iko safi kila kitu.
Okay.
Yeah.
Labda ni kwa sababu ya vifaa ambavyo uko navyo au ni nguvu kazi ya watu?
Hapana, unajua unaweza ukaanzisha biashara ukawa na mavifaa konki, lakini mwisho wa siku ukafeli. Unaweza kuwa na vifaa kidogo lakini ukafanya kazi ya watu kiubunifu. Mimi sina vifaa vitu. Vacuum nayo moja tu, pressure washer nayo moja ambayo inatumia tu petroli pale, nyingine inatumia umeme, lakini na mshukuru Mungu nimejaribu kupata bahati ya kuweza kuajiri vijana wengine kama 10 ambao wako busy na kazi, wanafanya kazi vizuri kabisa, yani kiufanisi. Angalia kama ile range pale sasa hivi ya bwana Millard Ayo ilivyong'aa vizuri kabisa yani kiufanisi zaidi.
Umefungua car wash, media ikulipi au unaamua kujiongeza, labda malengo yako ni kuwa bilionea labda kwa baadaye?
Brother, media ni kitu ambacho kinanilipa kinoma noma. Yani bila media mimi nisingekuwa hapa. Bila media watu wote wasingeweza kuja kunisaidia Mkuja kunifanya coverage na vitu kama hivyo. Yani media ndo kila kitu kwangu, media ndo kila kitu ambacho kimenikuza. So nikaona sio tu labda kuendelea kwa kwenye media, lazima niwe na kitu changu mimi binafsi kama walivyokuwa watu wengine au personality wengine kama Bidazen na Born to Shine Store au vipi Millard Ayo na TZA Media, unajua zile lazima mwenyewe niwe na kitu changu. Hatuwezi kufanya vitu wote sawa. Yani mimi nije na yeah.
Hapa town kuna car wash nyingi sana. Challenge, competition kwa upande wako unaionaje?
Namkumbuka naweza kukumbuka kitu ambacho nasema Bwana Ruge Mutahaba. Kama Clouds haishindani na watu. Clouds inashindana yeye kwa yenyewe. So mimi mwenyewe binafsi sishindani na mtu, mimi nafanya mwenyewe. Unajua it's a blessing. Yani kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kufanya kitu fulani, just do it. Unajua? So mimi nafanya kivyangu, nafanya kutokana na mind yangu kwamba nataka nioshe gari hapa isafishe. Yeah.
Umri wako na car wash yako kama viendani fulani, una kitu cha kuambia Watanzania vijana ambao labda kujiajiri wanaona wanaogopa, wanahisi ni mzigo mkubwa sana?
Okay. Bonge moja la swali. Nimegundua kitu kimoja. Unajua vijana wengi sasa hivi wa Kitanzania, vijana wa kisasa wanajipa majukumu mengi sana, wanashindwa kuishi ndani ya ndoto zao. Unaona kijana kama mimi sasa hivi utataka uoe, unajua, afu kipato chako ni kimoja, unategemea sehemu ya kipato kimoja, unakuwa na majukumu makubwa, unashindwa kufanya, unashindwa kusave wala kufanya vitu vingine. Unajua mimi kama mimi najijua kabisa mimi ni kijana ambaye nimeamua sasa hivi naweza kufanya starehe aina yoyote, lakini nimegundua siwezi kunywa pombe, sivuti sigara, sivuti bangi. Mimi sasa hivi najua kabisa mimi na focus kwenye kitu kimoja, kwa sababu nataka niishi ndani ya ndoto zangu kama kijana. So yani umri wangu na kufanya hicho kitu, mimi nataka ni inspire young generation kwamba yo, hii inawezekana. Unajua kila mtu anaweza kufanya hivi, ingawa sio rahisi, kwa sababu mimi nimechukua miezi 4, unajua zile baada ya kupata idea nikaona naweza kufocus nikafungua hichi kitu. Yeah, ndio maana unaona hichi kitu kikubwa, mimi mdogo. Sema naweza kukiendo hivyo hivyo. Asante sana bro kwa kuja, kwa kuweza kushow up, kwa kuweza kucover issue. Appreciate for the love I say.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.